Wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah naanza, Mola namtaja kwanza, mwenye mingi miujiza ya akhera na dunia.
Kamuumba mwanadamu mwenye mingi, mwanadamu mwenye akili timamu, akamtia fahamu aweze kufuata njia.
Ameumba kila kitu, ndege na wanyama mwitu, katuumba sisi watu tuweze mwabudia.
Baada ya shukurani kwa Mola wetu Manani, mtume akaamini na tunamswalia.
Sasa tunawasalimu alhadhiru qaumu, asalamu alaikum, nyote twawasalimia.
Kabla ya kwenda mbele, wambea twawapa pole, shangwe na vigelegele, harusi imetimia.
Mengi hapa yalisemwa kwa dada yetu Husna, mbona leo tumuona harusi akifanyiwa.
Dada kapata bahati, ndoa imeshathibiti, sasa ni kuidhibiti, isijebomolewa.
Mtunze mume wako, huyo ndiye mwenza wako, usijefanya vituko, aibu kajitia.
Kwanza utunze ulimi, mpe maneno laini, tena wapo makini neno unapolitoa,
Kwani maneno mabaya ndoa huitia doa, na hivyo yapelekea hata ndoa kuvunjika.
Dada ujitunze vyema, usafi usiwe nyuma, kila kikutazama kuone wavutia.
Raha ya nyuki asali na kupa mambo mawili, dada tuliza akili, usije ukaibiwa.
Kinachomlinda mke kwanza ni mapishi yake, ili bwana aridhike vizuri kumpikia.
Huwaziacha jikoni, kipike kwa umakini, kukifuata chumbani, uwe mbunifu pia.
Ufukize chumba chako kwa udi na manukato, usijefanya utoto, mkubwa umeshakuwa.
Ukitumia kiwanje, mpe ale asionje, asijetamani vya nje, awe kashajishibia.
Alicheza kweli kweli uwanjani wawili, hakikisha jambo hili bado umejifungia.
Na siri zako za ndani usitoe silani, jambo dogo mitaani nje limeshatolewa.
We le bakuli kaliweke pale,
Utukuze siri zako, utukuze siri zako na mali ya mume wako, akiwepo asiwepo, kufuli kumtilia.
ashalichukua huyo.
Kwa suala la heshima tunakuamini sana, mama kakulea vyema, sote tunashuhudia.
Asijarudi kazini na mkoba
Shoga nakwambia,
Itunze heshima yako, uwapende wakwe zako na ndugu wa mume wako, usije kuwasumbua.
Wazee wa mume wako nawe ni wazazi wako, kadhalika wifi zako, heshima kuwaekea.
Waheshimu majirani, ishi nao kwa amani, isiwe ni hamkani, maneno kuwatolea.
Usije kutoka ndani bila kupata idhini, ukaingia matiani, dhambi utajichumia.
Kwanza utake ruhusa, usijegeuka kasa, ukajitia usasa, mwisho utakosea.
Ujue ndoa ni chuo, mvumilie mumeo, isiwe kutwa vikao, kesi unatuletea.
Pale munapokosana, chieni uwezekano, ili kurekebishana bila ya mtu kujua.
Isiwe ni makelele, mara hili mara lile, sema naye kwa upole, lazima takuelewa.
Husna kajitahidi kuswali kila